Kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, waandishi wa habari mkoani Mtwara wametakiwa kuzingatia maadili ya taaluma hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Dakta. Malima Zacharia, ambapo amesema kila mwandishi wa habari anatakiwa kufuatilia ahadi za wagombea mbalimbali kama zinatekelezwa mara baada ya uchaguzi.
Kwa tukaona tuje leo kufanya outreach, tutawagawia vitabu vya uzinduzi wa ripoti ya serikali za mitaa, lakini pia tumepata maoni kutoka kwao waandishi wa habari, watuelezea wataboresha wapi zaidi. Chaguzi mara nyingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna wanaandika tu ambacho wanasema wagombea, lakini hawalileti na sera za vyama vyao vinasemaje. Kwa hiyo tunaona ni changamoto unapoandika. Kwa mfano, mgombea atasema atajenga barabara. Je, sera ya chama chake ipo kwenye ilani ya chama chake ipo? Kwa sababu kama akiahidi atajenga barabara na ilani ya chama chake haisemi hivyo, hawezi kutekeleza hilo jambo. Na waandishi wa habari wamekuwa wakiripoti haya mambo bila kufuatilia baada ya uchaguzi. Je, huyu mgombea alitekeleza hicho alichokiahidi na kiko kwenye ilani ya chama chake? Hapo ndo kuna changamoto bado. Kwa hiyo tumewaambia watu wa Mtwara wasikilize matamko anayoyatoa mgombea na baadaye wafuatilie ametekeleza kwa asilimia ngapi. Hapa Mtwara tuko tumealika waandishi 40. Tuna imani kwamba kama wamesikiliza mafunzo haya na kama watafanyia kazi, tunategemea kwenye uchaguzi mkuu ujao watafanya kazi vizuri, wataripoti kwa kuzingatia vigezo ambavyo tumewafundisha, na tunategemea kupata habari nzuri kuliko zilizokuwa zinaripotiwa mwanzoni.
Aidha, katibu wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mtwara Braison Mshana amesema kila mwandishi anatakiwa kuzingatia maadili na kanuni za uandishi badala ya kuandika habari kwa ajili ya kutafuta teuzi mbalimbali serikalini.
Leo tulikuwa na mafunzo hapa kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Kama tunavyojua kwamba mwaka huu tuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba. Kwa hiyo wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya shule ya uandishi wa habari na mawasiliano walifanya mafunzo haya kwa ajili ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vinavyoripoti katika mkoa wa Mtwara. Lengo kubwa pamoja na kusubmit reports za chaguzi zilizopita, lakini vile vile ilikuwa kuandaa waandishi kuripoti kwa usahihi habari za uchaguzi katika uchaguzi mkuu unaokuja. Wote mmeona wametukumbusha mambo ya msingi ambayo kama waandishi tunatakiwa kuyazingatia tunapoenda kuandika habari za uchaguzi. Kubwa kabisa ni kuwa ni kuzingatia masuala ya maadili ya uandishi wa habari, kufanya balancing, kuvipa vyombo vyote ama vyama vyote nafasi ya kuzungumza ama nafasi ya kusikika wanapokuwa kipindi cha kampeni na kadhalika. Jambo lingine kubwa ambalo naweza nikasisitiza ni juu ya waandishi wa habari kufanya kazi kwa kuangalia maslahi ya umma, lakini vile vile kuangalia taaluma yao inataka nini kwa kuzingatia maadili. Tuna changamoto kubwa ya waandishi wa habari na vyombo vya habari sasa hivi kuandika habari kwa kuangalia hatima yao wenyewe binafsi, sio hatima ya taifa. Waandishi wa habari wanaandika habari kwa ajili ya kupata nafasi za uteuzi. Hili jambo ni baya, sio jambo zuri, kwa sababu linaweza likaifikisha nchi mahali pabaya. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo.
Nao baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo akiwemo Shaida Masha na Heri Chivihi wameshukuru ujio wa mafunzo hayo huku wakiahidi kuyafanyia kazi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Kwa majina anaitwa Heri Chivihi, ni mmoja kati ya waandishi wachanga kwenye tasnia. Kwa kweli shule ya leo imeniingia vizuri na itakwenda kuondoa yale makando kando ambayo waandishi pengine tulikuwa tunayafanya. Binafsi nimetoka shuleni, kwa hiyo mengi naweza nikasema hapa wamekazia, pengine yatanijenga zaidi na hata waandishi wengine. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa safari hii naamini waandishi hatutakwenda kuandika habari zile za kupotosha umma, na moja kwa moja tutakwenda kuijenga jamii na kuhakikisha kwamba tunasababishia kuwa na maendeleo ambayo ni chanya.
Kwanza kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi chenyewe cha uchaguzi, na mafunzo ya leo uzuri zaidi ni kwamba tulianza kufanya tathmini ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2020, tukafahamu makosa yaliyofanyika. Kwa kuanzia hapo tu kuona makosa yaliyofanyika, tayari tuna kitu cha kujifunza ili kurekebisha kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda sasa cha uchaguzi wenyewe. Na kwa kuwa sisi ni sauti za jamii, tuna nafasi kubwa sana. Kupitia sisi pia tunaweza tukawa tunajirekebisha sisi, lakini pia tunarekebisha jamii nzima au tuseme wananchi.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.